Shairi inabidi kuongea mapema kwa sababu mwaka jana tulichelewa kuongea mapema, ndio maana ikawa hivyo. Kwa hiyo mwaka huu tumeshtuka mapema.
Mapema vipi? Mbona nasema kama mnaweza kupata pressure?
Mapema inawezekani, lazima mechi mbili mtu kapewa pointi 6. Yaani zile ni kupewa sio kushinda. Kapewa. Yaani at least angepata sare lakini kapewa pointi 6. Na Yanga unaona mwenyewe tulicheza na Mbeya City. Ilikuwa ni haki kushinda ile mechi. Lakini wewe mwenyewe unaona kwa maamuzi mabovu marefari ilitukosti ile mechi. Ndio maana tukaamua tumeshtuka mapema. Hatujafungwa mpaka sasa hivi. Ila ni sare ambayo ni sare tatu. Ile sare ya juzi imetushtua kidogo.
Simba msimu huu na kimataifa bwana kwa dhidi ya ASEC Mimosas. Unaonaje?
Si tunawatakia mtani, si tunamtakia tu mechi njema ashinde ili apeleke taifa mbele, lakini kwa Simba hii sasa hivi bado anatia shaka kidogo.
Unaonaje mtani?
Kwa sababu hata bosi wao kidogo kapata mwao. Umeona wewe mwenyewe jana atakati anahojiwa kidogo anamwao anakuambia Simba inaendeshwa kwa hasara zaidi. Simba inaendeshwa kwa hasara, lakini ukiangalia Simba sio kwamba inaendeshwa kwa hasara. Simba kachukua ubingwa mara 4. Unasemaje Simba inaendeshwa kwa hasara? Yanga hajachukua ubingwa lakini mpaka sasa hivi Yanga haijaendeshwa kwa hasara. Hapo ni vitu viwili tofauti. Yanga hajaendeshwa kihasara kwa sababu Yanga kwanza akapoteza ubingwa, tunakubali leo tumepoteza ubingwa mara 4. Cha pili Simba kachukua ubingwa mara 4. Alafu basi bosi wao bado kidogo anaongopea kwamba Simba inaendeshwa kwa hasara, lakini kwa mimi mpenzi wa Yanga mimi nakataa hilo. Nakataa hilo kwa sababu Simba bado wako vizuri. Wachezaji ni wale wale. Mchezaji ambaye naweza kusema kaondoka ni Miquissone peke yake, labda na kidogo na majeruhi. Umeona? Lakini Simba wakijitahidi wako vizuri watashinda mechi hiyo.
Kwa hiyo nakupa mashaka kimataifa, nakupa mashaka kidogo.
Kidogo ananipa kwa mchezo huu wa kubeba huyo, kwa sababu kule ukumbuke sio marefa wa Tanzania wanachezesha mechi ile pale. Ni marefa kutoka nje ambao kidogo wamesomea na wanaangaliwa na FIFA vile vile na CAF. Kwa hiyo Simba waingie kwa mchezo huu, sio wakategemea kwamba kuna risasi sio kuna nani marefa bongo. Wategemee kwamba sisi tunaenda kukutana na timu ya nje ambao ni marefa wale kwa nje. Ila marefa wa hapa kidogo wangechezesha marefa hapa Simba na ningempa ushindi mechi hiyo hapo. Ningempa ushindi.
Lakini kama sio marefa wa nje au wapi ushindi?
Marefa kama ni marefa wa nje si wapi ushindi mechi hiyo.
Lakini huko nyumbani hapo.
Tutafanya miki hawa si wapi ushindi kabisa. Lakini kama ni marefa hawa ambao sisi tunawajua hapa, hawa wa kwetu wa rais wa TFF ambao yeye ndo anapanga na kamati yake, kachezesheni mechi Simba piga ua, tunataka ushindi, tunataka pointi 1. Yanga piga ua mechi hiyo, hata kama watafunga kataa goli, kama watazidi hawatozidi mechi hiyo Yanga asicheze.
Yanga hiyo.
Yanga hiyo.
Ikianza kupata pressure.
Sio pressure, lazima nakwambiaje, mwaka huu tumeshtuka mapema na mwaka huu tunachukua. Jana wazee wamekaa, umesikia wenyewe wameongea, wanamjua, umeona. Na mimi nilichokuwa naomba wale wazee wa Yanga wasinge mzani. Yaani wangetaja tu moja kwa moja kwamba kuna mtu fulani anahusika kutoa maelekezo si nani. Kwa sababu hiyo kwanza inaharibu. Inaharibu. Kwanza hata mimi mwenyewe imenishtua. Kwa sababu ile kusema tu, mimi ningependa hata viongozi wa Yanga kama ni mwenyekiti wa Yanga akae na wale wazee awaambie kwa taarifa ambayo mmeitoa jana, bora kumweka ule mtu wazi julikane, kwa sababu unapomficha mtu ni ugonjwa bado unaendelea. Na soka letu litaendelea kudumaa siku zote.
Hapa kuna taarifa inamhusu Bernard Morrison kwamba amesimamishwa na Simba. Of course hiyo ipo wazi, lakini ameomba radhi, Simba amekausha hivi kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti. Sasa Bernard Morrison anahusishwa kwenda Young Africans, kurudi Young Africans. Upo tayari kumpokea?
Bernard kama Bernard. Bernard kama Bernard wa kwanza kumleta kabisa ni Tanzania. Bernard kama Bernard Yanga ndo alianza kumleta. Kwanza mimi nilikuwa simjui Bernard Morrison, lakini Bernard Morrison nilimuona mechi ya kwanza na Singida, nikajiuliza huyu mchezaji ni wa wapi? Kwanza nilikuwa sijui kama katokea Ghana. Lakini baada ya hapo ndo tukajua kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wa taifa hapa, katokea Ghana baada ya mechi na Prison, akaanza kupanda zile zile ile mipira ile. Morrison sisi tumemleta Yanga, tunajua uzuri wake. Na Morrison aliondoka Yanga akaacha mpira akiwa Yanga. Morrison alicheza mpira kidogo tuna wale jamaa wa Zambia wale na rais.
Red Arrows.
Wale ndio yule ndio Morrison ambaye alikuwa Yanga. Ili kumrudisha Morrison yule ambao watu wanamjua Tanzania inabidi arudi Yanga. Na yeye mwenyewe kashalijua. Kwa sababu za chini mimi nakupa, alikaa na Niyonzima akamwambia bwana sikiliza, mimi niliondoka Yanga nikaenda Simba, mimi nikaenda kufa kule. Nikaenda kufa lakini nikaamua nikaomba kwa sababu Niyonzima mwenyewe ndo aliomba kurudi Yanga, bwana ili nafsi yangu ing'ae, naombeni wananchi wanipokee, alafu mimi baada hapo nitanduke daruka. Na sisi tukakubali, tukampa mwaka mmoja Niyonzima, akaja Yanga akacheza, hajachukua ubingwa lakini akasafisha ile, kwa sababu Niyonzima sasa hivi anapokaa na tama anajua kwamba yeye ni mwananchi, lakini si nani Niyonzima tulikuwa tumuelewe kwamba yeye ni mwananchi. Bernard Morrison anataka arudi Yanga kama kutakuwa na nafasi kama kocha, lakini anamhitaji wamrudishe. Ni mchezaji mzuri, sio kwamba ni mchezaji mbaya.
Lakini wanamzungumza tofauti sana mashabiki wa Simba.
Tuliwaambia kwamba Morrison sisi tumemlea, tabia yake tunaijua. Mimi mtoto wangu na watoto watatu, lakini katika watoto watatu najua kwamba kuna mmoja atakuwa mtukutu ambaye ni Bernard Morrison. Cha pili, Morrison tabia yake ni ile ile, sio kwamba kaanza kuichezea Yanga. Tulimchukua Morrison tukajua kwamba ana mwaka mzima hajacheza mpira. Kocha Luke Eymael anamjua yule mchezaji, ashakuwa wote South Africa. Akamwambia Yanga kuna mchezaji mzuri ambaye anaweza akawapa matokeo ila ana vituko vyake, mtavimuilia. Engineer akasema sisi tunachotaka sio nizamu kwanza, tuiokoe timu kwanza, napo tukaenda kumchukua Bernard. Bernard alikuja akaisaidia timu.
Unaona katika mechi ngapi alikuja Yanga ilikuwa vibaya. Azam walikuwa wazuri lakini Yanga ilikuwa bora, lakini Morrison unaona kabisa alikuwa anabeba Yanga kutoka mgongoni mwake. Baadaye ilituma kweli kuondoka, ndio maana unaona tulifika TFF tulikaa wengi paka kafu.
Mpaka kafu mkaenda
Ni mchezaji mzuri kwa sababu ingekuwa ni tunataka mwenetu yule, unaona.
bishe akawashinda kwenye kesi.
Sio kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri kwa sababu tusingeenda kafu. Tumeenda kafu kutokana na mchezaji mzuri. Yule ingekuwa kama Tadeo Lwanga au Jason Nyango tungeenda nani? Tungeenda kafu, tufanyaje? Tusingeenda, lakini Morrison ilituma kwamba huyu ni mchezaji mzuri, hawezi kumwachia mchezaji mzuri kama yule.
Upande wa pili kule Simba wanahangaika naye. Sasa washamsimamisha.
Walihangaika naye na sisi tuliwaambia, hata Amzidi Mlija aliongea akasema Morrison ni mchezaji mzuri, ila kama vile vitu vyake ambavyo atavionyesha kwa Yanga huku mtamwona vile vile mbaya. Na Morrison sasa hivi kakaa. Alafu ngoja nikupe siri moja. Unajua yule jamaa anapenda starehe. Nyumba ambayo alikuwa anakaa ile mara ya kwanza, baada ya yule mtu ambaye alimweka kwenye ile nyumba alishaondoka. Siwezi kumtaja yule mtu, umeona? Alishaondoka pale. Kwa hiyo Morrison akawa amemhamisha nyumba. Yeye akawataki hilo. Tulipoandikishana mkataba amesema kwamba mimi mtaniweka mazingira. Yule jamaa siku zote ataka yani kukaa ile kempu. Yaani hata alipokuwa Yanga, Yanga alikuwa anakaa kempu, lakini mchezaji yule alikuwa hataki kukaa kempu. Simba wanataka baada ya yule jamaa, kwa sababu ile kodi ni ndefu na watoto ule mjengo wanaotaka, baba hayupo, ndo alikuweka hapo. Sisi kama sisi mambo ya mpira hatuyajui. Kwa hiyo cha msingi tunachotaka urudi wapi? Urudi kambini. Morrison akasema hapana, mkataba wangu mimi nilisaini kwa sababu niliwapa masharti mimi nilipokuwa Yanga ni 1 2. Yanga alikuwa hataki kumpangia yule jamaa nyumba, lakini 1 2 3. Nyie mmechukua kwa hivi na hivi na hivi na Morrison alijua kwamba alikuwa na mkataba halali na Yanga, lakini sema yule jamaa ni mtu wa kuchezea makaratasi. Sema ni makaratasi. Umeona? Na bahati ana watu wazuri ambao wana akili kutoka nje. Sio kwamba wale watu ambao walimsimamia hapa ndo wale wale ambao ni mawakili. Hapana, yule ana watu wake kutoka nje ambao wanakaa kazi yao ni kuchezea data. Wale wanaagizwa tu, wale ambao mawakili ambao walikuwa Tanzania wale wanaagizwa tu kwamba nyie simamieni. Yaani yale mapambo.
Mmebariki Morrison kuja Yanga.
Mimi kama mimi siwezi kumkataa, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, siwezi kumkataa, ni mchezaji mzuri sana. Tunamkaribisha kama kocha, lakini atamkubali. Kama kocha hatamuelewa, asi hatumtaki.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu, umetisha ndugu yangu.
Poa.
Mwingine tayari kuongea na.